Karibu katika channel ya Animal Trainers TZ. Mbwa mbele yako anafahamika kama Zora ambaye jamii yake ni German Shepherd. Katika video za Zora kuna somo moja kubwa ambalo tutaenda kujifunza pamoja na Zora. Zora ni mbwa ambaye ana nguvu, yani nishati kubwa, na hii imekuwa ni kero kwa wenye mbwa ambao wanamiliki. Lakini pia Zora ni mbwa ambaye huwezi ukamwambia acha. Mfano, akikutana na wageni, yeye akili yake kubwa ni kutaka kushambulia wageni hao. Mfano, tulianza mazoezi haya jana. Zora jana alikuwa rafiki yangu, lakini leo tena amekuwa ni msumbufu. Kila nikitaka kumsogelea, kama unavyoona na kamera yangu hapa, anakuwa anataka kuning'ata. Kwa hiyo suluhisho kubwa ambalo mwenye mbwa anataka ni kubalansi ama kuweka sawa uwiano wa nishati mwili ambayo Zora anayo. Hii ni Animal Trainers TZ, naamini kuna vitu vingi ambavyo tutajifunza kwa pamoja kupitia Zora. Mara nyingi uhusiano kati ya mbwa na mwenye mbwa huwa ndio unapelekea mbwa kuonesha ama kuwa na tabia fulani. Mfano hapa ni dhahiri kabisa, Zora akiwa karibu na mwenye mbwa anakuwepo ni mtata sana, kiasi kwamba ukijipeleka vibaya anaweza akakudhuru. Mbwa wengi ambao wana ukaribu mkubwa sana na mwenye mbwa huwa wanakuwa tayari kumlinda kwa lolote lile, au wanatengeneza wivu ambao unaweza kusababisha mbwa kufanya madhara pasipokuwa panatakiwa kuwa na madhara. Na hii ndiyo inamwachia wajibu mfugaji kuhakikisha ya kwamba ana uwezo wa kumtawala mbwa wake, haijalishi yuko katika mazingira gani. Kwa hiyo katika video hii, kama nilivyosema hapo awali, tumeanza rasmi kumfundisha Zora namna ya kutulia. Si vibaya kuwa mkali, lakini tunataka ukali wake huo uwe una uwezo wa kutawalika. Hatua ya kwanza kabisa tuliyoichukua kwa Bwana Zora, cha kwanza ni kumtoa katika himaya yake, yani pale nyumbani pake. Ziko namna nyingi ambazo unaweza ukazitumia katika kutafuta mahusiano ya ukaribu na mbwa ambaye hajawahi kukuona au hajakuzoea. Lakini mbinu ambayo tunaitumia hapa ni mbinu ya kimsingi wa amani wa kiurafiki. Yaani hapa nataka tuanze mahusiano mazuri na Zora ili asinichukulie kama ni kitu ambacho kinataka kumdhuru au ni mtu ambaye anabayana mbaya pamoja na yeye. Kwa hiyo tunamtoa katika mazingira ya mbali ili aweze kujenga mahusiano na sisi katika mbinu ambazo tutaziona hapa hapa katika video hii. Nadhani wafugaji wengi kufikia hapa tutakuwa tumeifahamu saikolojia ya mbwa wetu Zora. Kwa hiyo tulipofika mazingira mbali kidogo na nyumbani, nikamuomba mmiliki wa mbwa yule aweze akamfunga Zora katika mti wa karibu. Basi kutoka hapo mimi nitaendelea na hatua stahiki zinazofuata. Lengo ni kujenga mahusiano mazuri kati ya mimi pamoja na Bwana Zora. Kwa hiyo mfugaji wetu pale anafanya kama vile ambavyo tumeongozana ili mimi niendelee na hatua zinazofuata. Kama unavyoona Zora sasa hivi amefungwa tayari katika mti, basi mimi ndipo ninaendelea kutoka hapa.
Hapa alijikwamua nini?
Kama nilivyoweka angalizo hapo, sio kila mbwa ambaye utakutana naye kwa mara ya kwanza basi utamshika kama nilivyomshika hapo Bwana Zora mara ya pili. Leo ni mara ya pili Kumshika mbwa huyo. Nilijua tu saikolojia yake iko kwa namna gani, ndio maana nikawa ni rahisi sana kumshika. Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni kurudi na Bwana Zora moja kwa moja mpaka nyumbani, na huko ndiko tutaendelea na hatua ambazo zinafuata ili kujenga msingi wa kimahusiano na Bwana Zora. Basi tulivyofika nyumbani, Zora akawa amepunguza ile nishati ya kutaka kutuparamia mwilini na akaanza kufanya vile ambavyo tulikuwa tunamtarajia afanye. Lengo kubwa hapa ni Zora kuhakikisha ya kwamba akili yake inanitazamia mimi. Ndio maana ninafanya namna yoyote ile ya kumfanya anitazamie, na pindi akinitazamia kwa bahati mbaya au kwa kukusudia, basi anajipatia zawadi. Kwa hiyo ndio zoezi kubwa ambalo liliendelea hapa ili kuhakikisha ya kwamba tunaanzisha mahusiano mazuri pamoja na Bwana Zora. Kufikia hapo sina budi kusema Animal Trainers TZ tuna mambo mengi mazuri ambayo yanakuja kwa ajili yako, na ili uweze kuyapata yote haya hakikisha una subscribe katika chaneli yetu, lakini pia kama kuna kitu unataka kufahamu kwa undani zaidi unaweza kaacha maoni yako katika komenti.